Mmoja wa kula hela za haya. Sasa wajumbe wa mkutano mkuu, nataka nione bahati yenu siku ya leo. Sisi kama viongozi tumejaribu, tumeshindwa kumfanya huyu mwanadamu atabasamu, kumfanya huyu mwanadamu tuone jino lake. Nataka nione shangwe kubwa, na huenda leo kwa mara ya kwanza tukashuhudia akitabasamu mbele yetu. Naomba sasa nimtambulishe kocha mkuu wa Young Africans, head coach Romain Folz. Tena head coach, watu wanaomba usimame tena. Please can you stand up again? Ah, wapi? Tumechemka tena. Tumechemka tena. Wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotushindwa na nyie imewashindwa. Chuma hichi kimekuja kufanya kazi. Angalia kwenye skrini, muangalie vizuri. Huyu mwanaume tutaona meno yake kwa mara ya kwanza tarehe 16 pale Benjamin Mkapa. Atatabasamu akitupa kombe la kwanza la ngao ya jamii kwa mwaka 2025-26. Tumpigie makofi mengi sana Romain Folz. Kwa sifa ya huyu kocha, ngoja niwaibie kidogo. Hapa alivyotua akaanza kufundisha fundisha timu hapa. Akamwambia rais wa timu, naomba timu zote sumbufu zilizotusumbua msimu uliopita zilete mezani. President akapeleka Tabora. Hawa waitusumbua hawa. Mwanaume akamtuma meneja Walter, omba mechi ya kirafiki Tabora waje hapo. Tabora wakaja wakachukua chuma 4. Akasema nendeni kwenu. Akamwambia president, kuna mwingine? Akamwambia kuna timu inaitwa JKT hapa. Ilitunyima pointi mwaka jana. Wapi? Kwenye uwanja wao. Chuma juzi akachukua timu tukaenda Mbweni pale pale kwao. JKT wakachukua chuma 2. Makofi mengi kwa Romain Folz. Lakini sambamba na Romain Folz ameongozana na wasaidizi wake. Tunaye technical director wa viwango vya juu kabisa Young Africans, Paul Matthew. Please can you stand? Sambamba na technical director, kocha wetu Romain Folz anaye msaidizi wake. Na nikitamka jina lake, nyie Yanga watu wa mpira mtakuwa mmeshajua huyu mtu ametoka wapi na anajua boli. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kocha msaidizi wa Young Africans, Manu Rodriguez. Kocha anaitwa Manu Rodriguez. Sio kocha unakuwa na jina Ali Kamwe. Manu Rodriguez, mpira huo unazungumzwa hapo. Unasemaje Karimu? Lakini timu yetu kubwa inakwenda na wasaidizi wake. Tunayo timu yetu ya vijana ya under 20 na timu yetu ya under 17 ambayo kwa pamoja iko chini ya kocha wetu Vincent Barnabas.
Katikati hapo unajua nilikuwa nasoma leseni B ya ukocha. Kwa hiyo nikasema nikafanye kidogo field, nikamuomba kocha niingie kwenye timu yake na mimi nikafundishe kidogo mpira. Lakini kwa bahati mbaya tukaenda kwenye mashindano, mechi tatu tukafungwa zote tatu. Nikaandika barua ya kujiuzuru. Mambo sikutaka yawe mengi. Kaona kama nipeleka mkosi kwenye timu ya watu. Huyu ndio mwanaume ambaye anaongoza timu yetu ya under 20 na timu yetu ya under 17. Lakini pia tunayo timu yetu ya wadada, timu yetu pendwa ya Yanga Princess. Nimepewa taarifa kocha wake yuko Morogoro, kwa hiyo ameshindwa kuhudhuria, lakini waratibu wa hii timu ya Yanga Princess mngesimama kuwakilisha uwepo wa viongozi wa hii timu. Yes, tunaye makofi mengi kwa kaka yetu Kibwana Matokeo. Asante sana. Lakini Young Africans inao pia wachezaji wa staff, wachezaji wa zamani ambao wamekipiga kwenye timu yetu. Na kwa umoja wenu ningeomba sasa msimame na wajumbe wa mkutano mkuu waweze kutambua uwepo wa magwiji wa soka wa Young Africans ambao mmekipiga kwenye klabu yetu. Naombeni msimame wote. Yuko pale mfungaji bora wa muda wote ambaye rekodi yake haijavunjwa mpaka leo, Mohamed Hussein Machinga. Mwaka huu nimemfuata. Mwaka huu nimeenda kuzungumza naye. Nikamwambia ulichoweka kuko huko kwenu huko, amekuja Boyeli, basi kitoe tuvunje hiyo rekodi. Maana kama Yanga tulimpambania Aziz Ki wapi? Hey. Fika siku 21 ligi ikaisha. Rekodi ngumu hii kuvunja. Lakini sambamba na hawa wachezaji wa zamani wa Young Africans, naomba nitambue sasa uwepo wa staff wote wa Young Africans Sports Club ambao tulikuwa nao. Hawa ni staff wa zamani ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye klabu yetu mpaka sisi tukaja kuchukua kijiti kuiendeleza mbele klabu yetu. Staff wote wa zamani wa Young Africans naomba msimame. Asanteni sana. Lakini Young Africans Sports Club inao waratibu wake ambao kwa mujibu wa mwongozo wetu hawa wanasimamia Young Africans kwenye kanda tofauti tofauti. Na kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa waratibu wote wa Young Africans na ningeomba msimame wajumbe wa mkutano mkuu wa